Nichukue nafasi hii kuwakaribisha MbeyaYetuTV toka mkoani Mbeya, mkoa jirani. Mimi kwa majina naitwa Bwana Omari Idi Idi Mwasibu, ni meneja wa mamlaka ya mapato wilaya ya Ileje. Wilaya hii ya Ileje ni wilaya ambayo inapatikana mkoa wa Songwe na ni katika wilaya ambayo inasimamia kodi mbalimbali kutokana na sheria mbalimbali za mamlaka ya mapato Tanzania. Na wilaya yetu hii ina ofisi mbili, ina ofisi ya wilaya ambayo ni inasimamia kodi zote za idara ya ndani, lakini pia ina kituo kidogo cha uzuiaji kinaitwa Isongole Border Station ambacho kinapatikana katika kata ya Isongole kama kilomita 9 kutoka hapa wilayani Itumba. Kwa kweli tumekuwa na ufanisi mkubwa kwa mwaka huu wa fedha 18-19. Tunasimamia kodi mbalimbali, kodi za biashara kwa wafanyabiashara, makampuni na watu binafsi, lakini pia tunasimamia kodi za mishahara kwa maana waajiriwa na waajiri, lakini pia tunasimamia kodi mbalimbali zinazotokana na biashara za kilimo na uwekezaji. Hivyo tumekuwa na ufanisi mkubwa kwa lengo la mwaka huu wa fedha 18-19. Wilaya yetu ya Ileje imekuwa na wastani wa makusanyo wa asilimia 125 ukiacha mwezi wa 5 na wa 6. Wilaya Ileje imekadiriwa kukusanya kodi milioni 700, lakini mpaka sasa hivi tumeweza kukusanya kodi zaidi ya milioni 650, ambapo kwa mfanano na bado tumebakisha mwezi wa 5 na wa 6. Kwa hiyo tunakuwa na ufanisi mkubwa sana kwa kila mwezi kufikia malengo. Na pia baada ya mwaka kuisha, kwa maana mwaka huu wa fedha 18-19 ambapo mwezi huu wa 5 na wa 6 tunaamini tutakuwa tumeweza kufikia lengo zaidi ya asilimia 100 kwa lengo la makusanyo ya mwaka. Na kwa kweli kodi hatuwezi kukusanya bila kutoa elimu. Elimu ndio mwongozo na ndio kitu cha msingi katika masuala ya kodi, na elimu ya kodi ndio inatusaidia sisi kukusanya kodi kwa urahisi zaidi, lakini pia na kutengeneza uzalendo, kwa maana wananchi waweze kulipa kodi kwa hiari. Lengo la kuwepo kwa taasisi ya umma kama hii mamlaka ya mapato, ifikie wakati inakusanya kodi kwa gharama nafuu, kwa maana gharama za uendeshaji zinakuwa chache, tunapunguza watu wanaokwepa kodi, tunapunguza biashara za magendo, lakini na Watanzania wanahamasika sasa kulipa kodi. Kwa hiyo wilaya Ileje tumewekeza sana katika elimu. Kwa mwaka huu wa fedha tumefanikiwa kukutana na wafanyabiashara kwa kuandaa semina 7 tangu mwaka huu wa fedha umeanza mwezi wa 7. Lakini sio wafanyabiashara tu, tumekuwa na programu ambazo ni endelevu. Kuna programu za kuandaa vizazi. Kwa mfano shule zetu zote za sekondari wilaya Ileje tumekuwa tuna vipindi vya kodi kila Ijumaa. Kwa hiyo hii inasaidia sana kuandaa vijana na kurudisha elimu kwa wazazi wao na walezi wao kwamba kodi ni msingi wa maisha, na hivyo inaturahisishia sisi hata watoto na vijana wanafunzi kujua umuhimu wa kodi wangali mashuleni, lakini pia na wao wanaporudi nyumbani kuwaelimisha wazazi wao kwamba bwana, hata sisi mashuleni tunapata elimu ya kodi. Lakini lingine ambalo ni la msingi katika hili, huwa tunajaribu kufanya mambo mbalimbali yanayojihusisha na jamii. TRA kama TRA, kwa sababu ni taasisi ya serikali, tunashiriki kwenye mikutano mbalimbali, mikutano ya kutoa elimu, mikutano ya taasisi za umma mbalimbali ya kutoa elimu. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya mikutano mbalimbali na waheshimiwa madiwani katika mikutano ya baraza la madiwani wa wilaya Ileje. Tumekuwa tunafanya mikutano katika ofisi za mkuu wa wilaya, kwa maana watumishi mbalimbali wa ofisi ya mkuu wa wilaya. Tumekuwa tunakutana na watumishi mbalimbali wa ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Hii yote ni kuwafanya sasa Watanzania wajue umuhimu wa kodi, lakini pia na elimu ya kodi iwafikie. Na lingine ambalo ni la msingi kabisa, kwenye ufanisi huu tumefanikiwa zaidi kwenye hizi kodi za biashara ambazo zinalipwa na makampuni na watu binafsi, na pia na hizi kodi za zuio na kodi za ajira. Lakini pia mamlaka ya mapato wilaya Ileje mkoani Songwe kwa ujumla, kama nchi nzima tunavyoelewa, kuna kodi hizi ambazo tunaziita maduhuri, kodi na tozo za serikali ambazo zinatokana na kodi ya majengo na mabango. TRA tunasimamia hili na tunaendelea vizuri. Tumekuwa kwenye pilika pilika za mwisho wa mwaka. Kama tunavyojua, kodi hizi za majengo na mabango zinalipwa kutokana na mwaka wa fedha, na mwaka huu wa fedha ndio unaisha tarehe 30 mwezi huu wa 6, kesho kutwa. Kwa hiyo tumekuwa tunawafikia wananchi Kwa njia ya matangazo, kwa njia ya vipindi vya redio, kwa njia ya kukutana nao kwenye maeneo yao, kwa sababu sehemu kubwa walipaji wa hizi kodi ni wananchi. Kodi za majengo ni kodi za wananchi. Kwa hiyo unabidi tuwe karibu zaidi na mwananchi ambaye hajawahi kufika TRA, hana biashara, basi hichi ndio kipindi chake cha kumhudumia. Nzuri tu nitoe wito kwa wanaileje wote mkoani Songwe, lakini pia na mkoa wa Songwe kwa ujumla. Kodi hizi kwa kweli kwa nyumba zetu za kawaida ni shilingi 10,000 tu. Kwa watu wasikae wakafikiria labda bwana nitaenda kulipa kodi zaidi ya 10,000. Hapana. Tunaheshimu na tunasimamia miongozo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo tunategemea kukusanya kodi za shilingi 10,000. Mpaka sasa hivi wilaya Ileje tumeweza kusajili nyumba zaidi ya 300, ambapo tayari na taasisi mbalimbali wameshaweza kulipa kodi zao na wengine wapo kwenye mchakato wa kulipa kodi zao. Na usajili wa kuzitambua, kama tunavyoelewa wilaya Ileje ina tarafa mbili. Ina tarafa hii ambayo ina wilaya 8 ambazo zipo katikati, lakini kuna tarafa nyingine ambayo ina wilaya ambazo zipo nje kidogo kwa maana ya milima ya Undale.
Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Songwe inawatangazia wamiliki wote wa majengo kulipa kodi ya majengo kwa mwaka wa fedha 2018 2019 mapema kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2019 ili kuepuka usumbufu wa tarehe za mwisho. Kodi ya majengo yote ya makazi ni shilingi 10,000 kwa nyumba za kawaida na shilingi 50,000 kwa kila sakafu ya ghorofa kwa halmashauri na miji na shilingi 20,000 kwa kila sakafu ya ghorofa za vijijini. Pia wamiliki wa nyumba za kupangisha ziwe za biashara au makazi wafike TRA kwa ajili ya usajili.